Disabling the encryption is an executive order. It takes two alpha level members.
Don't worry, company's coming.
Ukiniambia nikutajie mastaa ambao mimi nawakubali, basi nitakutajia Morgan Freeman na Samuel L. Jackson, ama wengi wanamfahamu kama Nick Fury. Ladies and gentlemen, karibu katika MyCelebrity, sehemu pekee ambayo tunakupa fakti kuhusiana na mastaa wa Hollywood. Sasa celebrity wa leo wengi tunamfahamu kama Nick Fury, lakini jina lake halisi anaitwa Samuel L. Jackson. Alizaliwa Septemba 21 mwaka 1948 huko Washington DC, United States of America. Jackson alianza kuigiza kwenye majukwaa na baadaye akaonekana sana kwenye television films, na mwaka 1972 akatoa filamu yake inaitwa Together for Days. Mwaka 1976 Jackson akahama kutoka Atlanta na kwenda New York City, na huko aliendeleza kufanya maigizo ya jukwani na pia alijiingiza kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya na unywaji wa pombe. Na mwaka 1988 akatokea kwenye movie ambayo inaitwa Coming to America, ambayo yeye aliact kama kibaka ambaye ameenda kuiba katika mgahawa wa McDowell's na kuweza kudhibitiwa na Eddie Murphy ambaye aliact kama Prince Akeem of Zamunda. Mwaka 2008 Marvel Cinematic Universe film wakampa nafasi ya kuigiza kama Nick Fury katika movie ya Iron Man na television series ambayo inaitwa Agent of Shield, ambayo zote zinamilikiwa na Marvel Cinematic Universe film. Nikwambie tu kwamba Jackson ametokea kwenye filamu zaidi ya 150 na pia ni hodari sana wa kutumia sauti yake, na ameweza kuingiza sauti kwenye animation films, documentaries na television series, na dunia nzima kwa sasa wanasubiri movie yake ambayo inaitwa Spiral ambayo inatoka Mei 20 na nyingine ni The Hitman's Wife Bodyguard ambayo inatoka Septemba 19 mwaka 2021. W Kacheka, that's my ID name. I'm out.